Sainiwi na kelele ije, ambayo anaweza akachanganyika hapa. Mtendaji mkuu wa Young Africans Andrew Mtine ndiye anasaini mkataba huu maalum kati ya CRDB na klabu ya Young Africans kushirikiana kwenye wiki ya wananchi. Kwa ndugu zangu Sholo Mwamba, Billnass, maokoto yameongezeka. Shughuli imedhaminiwa na wenye shughuli kaka. CRDB tuna listi ya wasanii bora kwelikweli ambao wataperform kwenye wiki ya wananchi, na leo tumeleta baadhi hapa ambao wataleta burudani na ninaamini kabisa mtaenjoy baada ya kuwasikia hapa. Okay, sawa. Baada ya kusaini sasa, kinachofuata ni mabadilishano ya hii mikataba. Namba sio ningeomba usimame na mkurugenzi ungesimama, waandishi wapate picha nzuri kabisa. Na CRDB wametoka mbali na Young Africans kwenye wiki ya wananchi, wametoka mbali. Last year walitoa fungu kidogo kwenye wiki ya wananchi, mambo yanazidi kuwa mazuri, wakasema mwaka huu tununue haki zote kwa upande wa kibenki, sisi tuwe wadhamini rasmi wa Young Africans. Makofi tafadhali. Sio ungetabasamu kidogo, hii ni picha ya hela.
So thank you very much. Thank you and welcome to CRDB.
Asante sana. Sasa kwa fursa hii tumkaribishe kaimu mkurugenzi wa wateja binafsi na biashara Stephen Adili azungumze kwa niaba ya CRDB. Karibu sana mheshimiwa.
Wassalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Habarini za asubuhi. Benki ni jamani, mnashindwa na Rayvanny. Benki ni basi. Awali ya yote, na mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia asubuhi ya leo kuwa hapa, lakini kwa upekee sana nimtambue kaka yangu Andrew Mtine ambaye ni CEO wa club kubwa Tanzania, Young Africans. Nimtambue Ali Kamwe, director wa mawasiliano wa Young Africans, lakini vile vile nimtambue kaka yangu Farid ambaye yuko pamoja na mimi hapa katika tukio hili, na nitambue pia viongozi wa benki ya CRDB, namuona head wa HRBP Martha, naona pia mahead wengine ambao wametujoin, senior managers, staff wote wa CRDB, waandishi wa habari, habarini za asubuhi. Niseme tu kwamba benki ya CRDB ikiwa kama benki kiongozi na benki ambayo inamsikiliza mteja, ni benki ambayo kila siku tutaendelea kufanya partnership ambazo zitatupeleka karibu na wananchi. Na kiukweli tumeangalia kwamba katika club ni ipi club ambayo inaweza ikatufikisha kwa wananchi vizuri, na Young Africans ni one of the clubs ambazo tumeziona zinakidhi vigezo vya kitaifa na vya kimataifa. Na nimesema kimataifa kwa sababu tunaamini kwamba Watanzania wote tumeifurahia sana Young African kwenye msimu uliopita, kwa sababu sio tu waliwafurahisha wananchi, lakini walitufurahisha Watanzania wote, kwa sababu walienda kuipeperusha bendera ya Tanzania katika nchi za watu. Lakini benki ya CRDB na sisi tupo kimataifa, tuko Burundi na tupo Kongo, kwa hiyo wa kimataifa tumekutana, na ninaamini ya kwamba hili litaenda vizuri na tutawafikia kila Mtanzania katika kuhakikisha kwamba anapata huduma za kibenki, lakini vile vile tunamwezesha mwananchi kuichangia klabu yake bora kuendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo wananchi wote Tanzania nzima, na naposema wananchi na naaminisha wale ambao wana kijani na njano kwamba benki yao ni benki ya CRDB na wao wanapaswa kufika kwenye tawi lolote la benki ya CRDB na kujisajili ili waweze kutambulika kikamilifu na klabu yao ya Yanga.
Lakini kujisajili tu hakutatosha. Kuna kuichangia klabu kupitia membership fee. Kwenye ile membership unaweza ukailipia kupitia benki ya CRDB, kupitia mawakala wa CRDB na kupitia sim banking. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, ili kuiwezesha klabu yako, fanya haraka kuja kujisajili benki ya CRDB na uweze kuichangia klabu yako ya Young African. Na katika vitu kama hivi huwa vina gharama kubwa, na tunapokuwa tunafanya partnership tunachangia zile gharama za uendeshaji, na ndio maana tumeichagua klabu ya Young Africans kufanya nao kazi katika hili. Sasa nigusie tu kwa uchache bidhaa zetu ambazo tulizizindua siku chache zilizopita sisi na Young Africans. Tumezindua kadi ambayo inamwezesha memba wa Young Africans kuweza kujisajili kupitia benki yake pendwa, benki ya CRDB, na anapaswa kwenda kwenye tawi lolote na kutoa kadi yake aliyokuwa nayo ama taarifa ambazo anazo, na sisi kulingana na kwamba tumeshaunganisha mifumo yetu ya benki na mifumo ya club, tutaweza kuzipata taarifa zake zote na tutaziweka kwenye kadi yake ya benki. Kwa hiyo ile kadi ya benki ambayo utaipokea, na of course hizi zilizoko hapa mbele ni mfano, zitakuwa na membership lakini zitakuwa na card number pamoja na account number. Kwa hiyo kadi moja itaweza kuplay vitu viwili, kwa maana ya kwamba itaweza kuplay kama kadi ya club ya wanachama, lakini vile vile kama kadi ya benki, na itaweza kutumika ndani na nje ya nchi. Lakini wakumbushe kitu kimoja kwamba ukiwa umeifungulia hii account benki ya CRDB utapata kitu kinaitwa cover assurance. Cover assurance ni bima ya maisha ambayo inakuwa ni kwa yule mtu ambaye ni card holder na mwenza wake, lakini kwenye mwenza wake hapo sisi tumeenda mpaka wake wanne, tukielewa kwamba wakina Ally Kamwe wanaweza akachukua mke wa pili, wa tatu mpaka wanne. Na kwa kutingisha kichwa huko, naamini unakubaliana na mimi.
Sahihi kabisa.
Yeah, nasema ni sahihi kabisa. Kwa hiyo watu ambao wanatakiwa kuja benki ya CRDB ni wananchi wote, tunawakaribisha kuja benki ya CRDB. Lakini vile vile tuna promotion ya mpaka tarehe 5 mwezi wa 8, ambaye atakuja kujisajili atapata kadi bure, na hii inapatikana tu benki ya CRDB, sio benki nyingine yoyote. Kwa hiyo mwananchi usichelewe, nenda kwenye tawi lolote la benki ya CRDB uweze kupata usajili. Ukiona na maswali unaweza ukatupigia kupitia namba zetu ambazo unapiga bila kulipia yoyote, na sisi tutakupa maelekezo mazuri namna nzuri ya kuweza kupata kadi yako na kujisajili kwenye klabu yako. Sisi tutakuwa na Yanga kwenye wiki ya mwananchi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na of course mengine sitayazungumza, haya ni ya Ally Kamwe, ingawaje jana tulikubaliana kwamba hatazungumzia mambo ya jana, nimeona ameyakumbushia leo, lakini naamini tutaendelea vizuri kuanzia hapa kwenda mbele. Basi niwashukuru sana na niwatakie wiki njema ya mwananchi, na mjiandae vizuri kupata kilicho bora kutoka katika benki yenu pendwa ya benki ya CRDB. Asante.
Asante sana kaimu mkurugenzi wa